Baada ya hatua ya kwanza ya mzunguko wa makundi ligi ya mabingwa Afrika kufikia tamati, huku timu zote 16 zikiwa bado zina nafasi ya kufuzu robo fainali, hali inayoashiria ugumu wa mashindano hayo msimu huu kulinganisha na matarajio ya wengi kabla hatua hiyo haijaanza. Kwa mujibu wa msimamo wa makundi manne ya mashindano hayo, inaonyesha kuwa hata timu zinazoshika mkia hivi sasa bado zina nafasi ya kutinga robo fainali kulingana na jinsi zitakavyojipanga katika michezo mitatu ambazo kila mmoja imebakiza na matokeo ya washindani wengine kwenye makundi yao. Hali hii inawapa matumaini klabu ya Simba pamoja na Yanga zinazowakilisha Tanzania katika michuano hiyo. Timu hizi mbili bado zina nafasi ya kusonga mbele na kutinga hatua inayofuata licha ya kila moja kukusanya alama mbili katika michezo mitatu ya mwanzo ilizocheza na kuzifanya ziwe mkiani. Hadi wakati huu ambao hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika imefikia nusu ya mechi, huku kukiwa hakuna timu iliyopoteza wala kushinda mechi zote tatu za mwanzo, jambo lililopelekea kutokuwepo na utofauti mkubwa wa point baina ya kinara na timu nyingine. Kundi A ni moja kati ya makundi yanayoshiriki michuano hiyo lililoleta taharuki na tahamaki kwa wafuatiliaji wengi wa mpira. Kwa kundi hili kukosekana mbabe wa pointi, ni timu zote zipo na alama nne. Kundi hili la maajabu linazikutanisha timu zote nne ikiwa ni TP Mazembe, FC Nasba, Mamelodi Sundowns pamoja na FC Pyramids. Kwa muonekano huu inaonyesha wazi kabisa hata baada ya raundi ya nne kumalizika hakutakuwa na timu itakayofuzu na pengine hilo linaweza kutokea katika raundi ya tano. Katika kundi B, ASEC Mimosas ina nafasi kubwa ya kutinga raundi robo fainali kwani inaongoza ikiwa na alama saba ikifuatiwa na Jwaneng Galaxy yenye alama tatu, Wydad yenye alama tatu huku Simba akishika mkia kwa alama mbili. Vita kubwa katika kundi hili inaonekana itakuwa kwa Simba na Wydad iwapo ASEC atapata ushindi wa nyumbani katika mechi inayofuata dhidi ya Jwaneng, na Simba inaweza kufuzu ikiwa itapata ushindi katika mechi zake tatu zilizosalia na hata kuongoza kundi iwapo ASEC atapoteza. Katika kundi D, Yanga pamoja na kuburuza mkia bado ina nafasi ya kufuzu hatua na hata kuongoza kundi ambapo anatarajiwa kucheza na Medeama pamoja na CR Belouizdad kwani imezidiwa alama tano tu na kinara wa kundi hilo Al Ahly mwenye alama saba. Ishara nyingine ya ugumu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ni vigogo watatu kati ya wanne wanaoongoza katika chati ya ubora wa klabu Afrika kutokuwa na uhakika wa kufuzu hadi sasa, na hata wakishinda katika raundi ya nne. Timu hizo ni Al Ahly, Mamelodi, Wydad na Esperance. Hii ni Mawengi TV, usiache kusubscribe, kushare ili kuendelea kupata package ya habari zetu mbalimbali. Mimi ni Goodluck Muhete.